Justine Nyamoga ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Na tumeanza leo, tumeanza jana vikao vya kamati na leo tulikuwa tunaendelea katika mwendelezo. Leo tulikuwa tunaangalia mambo mbalimbali, lakini jambo la kwanza tulikuwa na wizara tukitathmini utekelezaji wa maazimio ya Bunge ambayo wizara imekuwa ikiyatekeleza tokea mwaka jana, ambayo alisomwa pale bungeni. Kwa wastani tumeangalia jinsi ambavyo wizara imeendelea kutekeleza maagizo ambayo bunge liliyatoa na mwenendo wake kwa kweli unaridhisha. Yale ambayo ni ya kuyatolea maelekezo na msisitizo tumefanya hivyo. Lakini baadaye tumekutana na halmashauri mbalimbali za majiji kwa nia ya kuangalia usimamizi wa usafi wa mazingira kwenye hayo majiji, hasa jinsi ambavyo wanadhibiti taka ngumu. Kwa hiyo tulikuwa na jiji la Tanga, tulikuwa na Dar es Salaam halmashauri tatu, tukawa na Mwanza na Arusha. Haya majiji ni sehemu zenye watu wengi, kwa hiyo taka ni changamoto kubwa. Lakini tumeangalia jinsi ambavyo serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madampo mapya ambayo mengi yamejenga madampo na mifumo ya ukusanyaji taka na udhibiti taka, lakini pia ubunifu katika uchakataji taka ili kubadilisha kuwa na thamani. Vyote hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaviangalia leo. Kwa wastani, tuseme kwa ujumla wake, maeneo mengi wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba taka zinadhibitiwa. Kwa kamati imetoa ushauri kwenye maeneo ya kuboresha, lakini kwa ujumla wake serikali inaendelea kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Uzalishaji wa taka kwenye haya majiji ni mkubwa, kwa hiyo ni changamoto kwamba kila wakati utaweza kukidhi uzoaji taka zote. Lakini wakurugenzi pamoja na serikali kwa ujumla, tukifuatilia mwenendo kutokea tulipoanza, tunaona kuna maendeleo mazuri katika utekelezaji wa yale ambayo tunakuwa tumeelekeza. Na fedha pia Mheshimiwa Rais anatoa nyingi kwenye haya maeneo. Kwa hiyo nadhani ule ujenzi wa miundombinu pia unasaidia katika kuhakikisha kwamba taka zinadhibitiwa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeyafanya leo.
Je, mmekuwa mkitoa maagizo kwenye kamati zenu kwa halmashauri hizi? Je, unaweza ukatueleza kwamba ni wanatekeleza kwa kiwango kipi maagizo yenu, kwa sababu wengine ni wagumu kusikia.
Sasa halmashauri ni nyingi. Leo tumedili na majiji peke yake na ndio ambayo nimeyatolea maelezo. Na sisi tunafuatilia kulingana na wale ambao tumekuwa nao. Kwa wale tuliokuwa nao leo, ukiangalia kwa wastani utekelezaji wao wa maelekezo tuliyoyatoa ni mzuri. Na mengi ambayo tulizungumza yapo yaliyofanyiwa kazi na yapo yanayoendelea kufanyiwa kazi ambayo bado hawajakamilisha. Yale ambayo hawajakamilisha tunaendelea kupata taarifa kwa nini, kama kuna changamoto tuna zile ambazo ni za kwao tunashauriana jinsi ya wao kwenda kuzitatua, na zile ambazo zinahitaji serikali kuu ifanyie kazi tunaielekeza serikali kuu na kuipa ushauri namna bora ya kuhakikisha kwamba wanazitatua. Ila kama nilivyosema, kiujumla katika kipindi hiki cha miaka hii minne, mimi nimekuwepo kwenye kamati ya TAMISEMI, kuna maendeleo makubwa sana ya utekelezaji wa maelekezo ambayo bunge inatoa, hasa kwenye uboreshaji wa huduma za jamii, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye hii mambo ya mazingira, vyote. Na nini ni kwa sababu uwezeshaji ni mkubwa. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi. Kwa hiyo kwa sababu uwezeshaji ni mkubwa, hata watendaji wanapata urahisi wa kutekeleza maelekezo ambayo bunge limetoa.
Leo.